Maana yake ni kwamba hata wale kina Sheikh Muhammad Abi Bakri ambao ni walimu pia wa kina Sheikh Shabani pia sio wanafunzi wa kwanza wa Sheikh Muhammad Ibn Ayub. Nimeona nianzie hapa ili kuonyesha kwamba hawa wazee wetu Sheikh Muhammad Ayubu na mfano wake, hawa ndio wa kuigwa, sababu inaonekana ni kweli walikuwa katika dini, ni kweli walikuwa katika dini. Wao hawakuwa katika kuitafuta dunia kama walivyo mashehe wengi wanaowapopoa hao. Mashehe wengi tulionao sasa ambao ni wepesi sana wa kuwasema vibaya mashehe waliotangulia, ni wepesi wa kuwabidiisha mashehe waliotangulia. Hawa kwa kweli si chochote cha kuigwa. Kama unaitaka dini, muige yule mtu ambaye umri wake wote ameumaliza katika dini. Sasa wewe usomeshe watu na vitukuu vyao, kwa nini asiseme tu kwamba somesheni mimi napumzika? Angepumzika, lakini hakufanya hivyo mpaka leo. Na sisi tukitembea tukitaja mashehe zetu, pamoja na kuwataja wanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayubu, lakini na yeye twamtaja katusomesha. Sio tumetabaruku tu kidogo kwamba labda umesomeshwa mistari miwili. Tumesomeshwa hasa. Ninazo fani ambazo sikusoma kwa mtu yoyote ila Sheikh Muhammad Ayubu. Mfano fani ya usulul fiqhi, kila ninachokijua katika usulul fiqhi sina mwalimu ila Sheikh Muhammad Ayubu. Sasa mtu huyo, alafu kuna watu weza sema kwamba alikuwa potevu tu, sufi tu, masufi wamerudisha watu nyuma sana hawa, hii dini hii imerudi nyuma sana kwa sababu ya hawa masufi. Kwanza wewe ukisema hivyo tu tayari ushakuwa na ujibi kwamba wewe sasa ndiye bora kuliko hawa mashekhe waliotangulia. Kwa wewe katika kazi ya dini wewe waweza sana kuliko wao, tayari ujibi, ambao ni katika maradhi mabaya sana. Wako mashekhe wengi wa kuigwa. Hata hapa kulia kwangu huyu tuliye naye hapa, Sheikh Muhammad Bakari huyu pia ni katika wazee wasomi. Nilianza kumsikia kwa baba yangu akimtaja, akieleza kwamba kule kijijini kwetu sijui kwa nini hakui na mashehe, na akataja kwamba kuna mmoja alienda soma Zanzibar, ni msomi mzuri, aliondoka kule kipindi cha mapinduzi, lakini baada ya kuondoka hakurudi Sambani, yuko Moshi huko, sijui Moshi sehemu gani, asema mzee. Mpaka siku nakutana naye bwana huyu katuletea kijana wake pale Shamsul Maarifi, ndo anajitambulisha kwamba baba yako namfahamu, 1 2 3. Ndo unajua kwamba ala, yule Sheikh Muhammad Bakari alikuwa nikiambiwa ndo huyu kumbe. Sasa angalia wazee kama hao, mpaka leo Sheikh anafanya kazi ya dini. Hawa ndio watu wa kusimama nao. Na ndugu zangu, tuweni makini sana. Tuweni makini juu ya nani tunayemsikiliza, nani tunayemfuata. Kwa bahati mbaya kabisa, masala yanayopigiwa kelele sana na kuonekana kwamba wengine ni wapotevu kina sisi ni masala khilafia. Mengi ni masala khilafia. Hata haya maulidi yanayopingwa, haya maulidi haya kuambiwa ni bid'a, haya pia si yameanzishwa na mashehe? Yameanzishwa na mashehe, yamehuishwa na mashehe, na sisi tumeyakuta kwa mashehe wakiyasimamia mashehe.
Sasa ikiwa tumeyakuta na mashehe, tena mashehe hao tunaowataja, ambao kubaki kwa Uislamu katika miji yetu hii East Africa yote hii, kubakia kwa Uislamu mchango mkubwa ni wa hao mashehe, kama sio 100%. Hivi leo wewe Afrika Mashariki utakuta harakati za kidini asihusike kabisa Habib Saleh Jamal Lail, au asihusike kabisa Said Ahmad bin Sumait, asihusike kabisa mashekhe zetu tunawataja kina Sheikh Muhammad bin Ayub, ambao wao silsila zao zinakwenda mpaka kwa kina Habib Saleh, zinakwenda mpaka kwa kina Habib Ahmad bin Sumait. Silsila ya Sheikh Muhammad bin Ayub ukiitaja pamoja na silsila tulionayo ya kupitia kwa Sheikh bin Sero, kwa Sheikh Abdullah bin Nafi al-Mazrui, kupitia kwa Sheikh Ali bin Abdullah bin Nafi al-Mazrui, kupitia kwa Said Ahmad bin Zain Dahlan, Ahmad Zain Dahlan. Tukiacha silsila hii, pia kuna silsila ya kupitia kwa Sheikh Abdallah Bakathiri ambao amemsomesha Sheikh Ayub bin Khamis. Sheikh Abdallah Bakathiri mwanafunzi wa Said Ahmad bin Sumait. Sheikh Abdallah Bakathiri mwanafunzi wa Habib Saleh Jamal Laili. Kwa sasa ukiangalia hata ukichukua silsila ya Sheikh Suleiman bin Mbwana unakuta inapita kwa Sheikh Abdallah Bakathiri, Sheikh Abdallah Bakathiri kwa Sheikh Ahmad Said Ahmad bin Sumait, kwa Habib Saleh Jamal Laili inafika huko. Pia nasikia Sheikh Dhikiri ambaye huu ni Sheikh wa Sheikh Suleimani, pia amesoma kwa Sheikh bin Sero, ambao hii inakwenda upande wa Maka huko kwa kina Habib Ahmad Zain Dahlan. Lakini hawa niliowataja kina Habib Saleh, utakuta kwamba silsila za kiilmu zinazosomeshwa zimepitia kwao, ambao hao ndio wazushi waitwa. Hao wanaopinga leo mambo, ukimwangalia akasoma kwa nani kwa nani kwa nani, ataangukia kwa hawa hawa. Haitotokea mtu kasoma halafu hakupitia kwa hawa mashehe zetu humu East Africa, kina si Sheikh Suleiman Alawi huko Zanzibar, kina Said Ali bin Ahmad Al-Badawi na wengine mfano wao, hutakuta kwamba hakupitia huko, lakini moja kwa moja akasoma kwa Sheikh sijui wa wapi wa Maka au kwa Sheikh wa Sudani aliyosoma kwa Sheikh umpati. Sasa kama ndivyo, ni nani aliyeiweka hii dini katika miji hii ya East Africa mpaka nyinyi mkaikuta? Ni nani kama sio hawa mnaoita wazushi? Ikiwa hawa ni mashekhe wamewarithisha nyinyi dini, halafu sasa leo wao wamesoma maulidi na mashekhe zenu mliokwenda kusoma kwao Saudia wanapinga maulidi, hamuoni kwamba tayari ni masala khilafia haya? Sasa haya kama ni masala khilafia hayahitaji zogo tena, hayahitaji kelele tena. Kinachotakiwa tusimameni na yale ambayo tunawafikiana. La yunkaru almukhtalafu fihi wa inma yunkaru almujmau fihi, halipingwi lile ambalo watu wamehtilafiana ndani yake, na hakika si mengine hupingwa lile ambalo watu wote wamepatana, hilo ndo ambalo hupingwa. Lakini leo sio tena mtu akishakuwa na mimbari yake, akishakuwa tayari ana mimbari, anaweza kupanda juu ya mimbari, basi aweza mtukana yoyote, aweza msema vibaya yoyote. Ikishakuwa mtu ana mimbari, la yunkaru almukhtalafu fihi wa inma yunkaru almujmau alayhi. La yunkaru almukhtalafu fihi inma yunkaru almujmau alayhi, jambo ambalo watu wamehtilafiana mwenzio akilifanya hapingwi. Lile ambalo wanawazuoni wamehtilafiana, basi akilifanya mtu madamu yuko mwanazuoni aliyesema kwamba hivi vyafaa au hivi ndivyo, basi usimpinge.
Anapingwa mtu kwa lile ambalo wanawazuoni wote wamepatana juu ya jambo hilo, alafu akenda nao kinyume, huyo ndo apingwaye. Kwa ndugu zangu, isiyo kwamba mtu akishakuwa na mimbari basi aweza mparamia mtu yoyote. Na ukisikia bidaa ndio hizo bidaa, hasa miongoni mwa bidaa mbaya ambazo ni kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sababu sisi tunasema kwamba bidaa ni kullu ma yukhalifu sharia, bidaa ni kila jambo linalokhalifiana na sheria. Wenzetu wasema bidaa ni kila ambalo Mtume hakulifanya au hakulifundisha, msemo ambao si sahihi. Kama ingekuwa bidaa ni kila ambalo Mtume hakulifanya au hakulifundisha, basi wale swahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wangekuwa wamefanya bidaa nyingi sana, wangekuwa wamefanya bidaa nyingi sana lao ingelikuwa bidaa ni lile tu ambalo Mtume hakulifanya. Lakini bidaa ni lile ambalo linakhalifiana na sheria. Katika yanayokhalifiana na sheria na haya mambo ya kupanda mimbari watu wakatajana kwa majina, hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo, na ni kinyume cha sheria. Ni kinyume cha sheria kwa sababu inakwenda kinyume na misingi ya Uislamu. Misingi ya Uislamu ni watu wawafikiane, sio wachukiane. Watu wapendane, sio wachukiane. Misingi ya Uislamu ni watu wastiriane. Man ayyara akhahu bidhambin lam yamut hatta ya'mala, anayemtayariza ndugu yake kwa makosa aliyoyafanya hafi mpaka ayafanye makosa hayo. Sasa kama wewe mwenzio ametenda kosa, alafu unapanda juu ya mimbar unasema kwamba mtu fulani amesema hivi na hivi na hivi, au amefanya hivi na hivi na hivi, haya ni mambo hayatakiwi kabisa kufanywa. Alichokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo hakulipenda, limekwenda kinyume na sheria, limemuudhi, alikuwa akipanda juu ya mimbari husema ma balu aqwami yafaluna kadha wa kadha wa kadha, nini hali, nini jambo la watu wanaofanya kadha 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 kadha. Lakini hasemi mabalu fulani, huu fulani vipi anafanya moja mbili tatu. Mtume alikuwa hasemi hivyo. Alichokuwa akikisema ni kwamba alikuwa akitumia ishara. Sasa nyinyi kama mnamjua muhusika, mtajua kwamba hii ishara hii aliyefanya kosa hili ni fulani. Lakini kwa sababu haja iliyopo ni watu kufundishwa, ni watu kuelekezwa, ndio maana Mtume alikuwa haendi moja kwa moja kumtaja mtu jina. Lakini je, watu wa sunna wa leo kazi yao si ni kutaja watu majina? Utakuta kwamba radi ya fulani, radi kwa fulani. Sasa huo ndio Uislamu? Hakuna Uislamu hapo bwana, hakuna sunna hapo. Sivyo sunna inavyoelekeza. Waiache bidaa hii kwanza. Hii ni bidaa kwa mwanazuoni yoyote. Sijasikia mimi salafu, wake wenzetu wanasema wanafuata mwenendo wa salaf, sio? Sijasikia kwamba kuna salafu yoyote aliwahi kuwakusanya watu akaweka miadi kwamba baada al-magharibi leo kutakuwa na muhadhara, muhadhara huu ni wa kumradi fulani. Sijasikia. Ninachokijua mimi ni kwamba salafu saleh walikuwa wanayakataa mabaya, lakini kuyakataa kwao ima kama imebidi basi kutaja kikundi kwamba watu fulani wanaitakidi hivi au wanafanya hivi si sawa, au kama hakuna haja ni kutaja tu lile jambo litakiwalo kufanywa, lisilotakiwa kufanywa lijulikane kwamba hili halitakiwi kufanywa, watu wanaofanya hivi wanakosea, watakiwa wafanye hivi. Huo ndo mwenendo wa salaf. Lakini salaf shekhe alafu ameweka muhadhara wa kumpinga shekhe mwingine, hilo halijawahi kutokea. Kwa mimi nimependa nianze na nukta Sheikh Shabani kwa ajili ya kuzindusha juu ya hilo na kuona kwamba mashekhe zetu tuwaone walikuwa ni mashekhe wa namna gani, na tujue kwamba hao ndio mashekhe wa kuwafuata, si kila shekhe tu jamani. Ukisikiza tu kwenye redio mtu kazi yake ni kuwapiga nzee majidongo na mtu kujifanya kujua sana, hawa wana hawakuwa na misingi ya jambo fulani, hawakuwa na misingi sio istimbati, ndio maana hawakuwa. Hiyo misingi umepata wapi? Mtume kafundisha wapi misingi? Jamani, Kuna mahali Mtume alifundisha misingi? Hakuna, hakuweka misingi hiyo. Tunaita misingi sheria yake ile, misingi ya dini, misingi ya sheria, khalas. Lakini kwamba hana misingi ya istimbati huyu. Huyu hana sijui ilmu takhrij alhadithi. Huyu sijui hakusomea kitu gani. Wewe unakwenda wapi? Mbona unaacha sunna sasa? Unaacha sunna hizo, hicho ni kibri hicho. Huko ni kujifakharisha. Tusendeni huko jamani, turudini kwa Mwenyezi Mungu. Sheikh Al-Hadi hapa amezungumza makubwa sana kuhusiana na sisi tulabi la ilmi. Kwa hiyo huko tusendeni, soma, jua, tumia. Na matumizi makubwa ya ilmu ni tawadhi, lakini na kusomesha jamani, walimu wa madrasa. Walimu wa madrasa wengine amsomeshi, mtakwenda kuulizwa. Hiyo ni amana. Hiyo ni nini? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Kiongozi ambaye katika viongozi na wewe mwalimu wa madrasa, kuna al-imamu al-a'zam, kiongozi mkuu, kuna imamu msikitini anayetuswalisha, kuna imamu nyumbani kwake, yeye ni kiongozi, kuna imamu wa watu fulani waliokiri kuwa katika mwongozo wake, na wanafunzi wako, wewe ndio imamu wake. Kwa jamani, somesheni watoto wa watu kama walivyosomesha hawa wazee. Sisi hatustaafu jamaa. Tumewatajia hapa Sheikh Muhammad Ayub alivyosomesha. Katusomesha sisi na mashehe zetu na mashehe wa mashehe zetu, katusomesha sisi na wanafunzi wetu. Wanafunzi tuliokuwa tukiwasomesha pia wamesoma kwa Sheikh Muhammad Ayubu. Sasa jamani, nyinyi mwastaafu nini? Mbona nyinyi walimu mwastaafu wengine? Kwa hiyo jamani, hizi ni nasaha, twakumbushana. Twakumbushana kwamba jama, tutakwenda ulizwa na Mwenyezi Mungu, lakini hata hawa mashehe je, wako salama na sisi? Ikiwa shekhe akupenda, atakufuata usingizini aje akuulize mbona waacha kusomesha, kama shekhe kakupenda. Lakini kama shekhe kakukabidhi kusomesha alafu hata siku moja hajakufuata usingizini akakuuliza, Allahu Akbar, wewe uko hatarini. Mtakwenda kutana kiyama, ujue. Mtakwenda kutana wapi? Kiyama. Kama hajawahi kukufuata hata siku moja. Ukiwa umefuata ya bakhtaka, shukuru Mungu, natekeleza kile alichokufuata. Kosa lolote ukilifanya, kiongozi wako, mwalimu wako, mzazi wako ambaye amekwisha kufa tayari, akakufuata usingizini akakwambia kwa nini wafanyia hivi, bwana wewe una bahati, jirekebishe haraka, fuata vile alivyokuelekeza. Usiseme ni ndoto tu. Masala ya ndoto yanaeleweka toka kwa salaf kwamba ndoto huwa zikawa kweli, hasa ndoto za namna hiyo. Kwa kama wewe wafuatwa na mzazi wako kwa makosa unayofanya, wafuatwa na mwalimu wako kwa makosa unayofanya, wafuatwa na shekhe wako kwa makosa unayofanya, wafuatwa na yoyote ambaye ilikuwa ni kiongozi wako, anakupenda, unampenda, ambaye amekwisha fariki, shukuru sana. Lakini kama hufuatwi, jitathmini. Ina maana sijawahi kukosea hata siku moja hawa mabwana wakanifuata. Kama hujawahi kufuatwa, ujue hawana mapenzi na wewe. Kama hawana mapenzi na wewe, pengine ni hayo makosa makubwa uyafanyayo, wameona wakuache tu, shauri yako utajua mwenyewe. Kwa kabla shauri yako haijakukamata, rudi kwa Mola wako, fanya kazi ambayo Sheikh kakukabidhi, fuata mwongozo ambao Sheikh akakuachia. Walkamalu lillah wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.